Sahihi kwa mwanamke kufanya zile kazi ambazo ni ngumu kwa kuleta maendeleo ya kifamilia.
Wanawake sasa hivi mmebadilika, wenyewe mnasema haki sawa, na mimi napenda haki sawa. Napomwona mwanamke naye anamwaga zege, anabeba tofali.
Eh. Ah, Mushi, Mushi zege.
Ah. Naaminigi siku zote yule anakuwa na maisha ya peke yake, hana mwanaume.
Mm.
Lakini kama angekuwa na mwanaume ambaye yuko naye, mwanaume hawezi kumwacha mwanamke aende akabebe zege.
Au ana familia.
Yeye anafanya nini?
Kuna kipindi hapana, niliendeshwa na bodaboda mwanamke, ila roho yangu bado ilikuwa bado nimeishikilia roho mkononi yani.
Afu mimi ndo napambana peke yangu, nimepata ajali, nimeumia. Afu nani anaendesha familia? Ila mimi nikikufundisha bana, mke wangu, hii bajaji iko hivi, unaendesha hivi hivi na hivi na hivi, mwisho sahihi. Yaani sijui unanielewa.
Unajua bwana, siku zote mimi ni muumini sana wa lile jambo la kusema kwamba haki zote ni sawa au ile 50 kwa 50 kwa mwanamke na mwanaume, lakini kuna kazi ambazo akizifanya mwanamke binafsi huwaga sifurahishwi, japokuwa kuna wale wengine wana mtazamo mwingine. Sasa sijui kwenu nyewe ikoje hiyo?
Ni kweli kuna kazi ambazo akifanya mwanamke, japo kuna watu watasema malkia wa nguvu kwa sababu ameona amefanya kitu kikubwa ambacho anaweza kufanya mwanaume, kwa wanawake wengine hawawezi kufanya. Ila mimi naona kwamba sio sahihi kabisa mwanamke kufanya vitu vya kiume. Vipo ambavyo tunaweza tukafanya, lakini kuna vingine Mushi, hata ukimwona mwanamke anafanya, sometimes tunaweza kusema wewe ajitesa.
Mm.
Hamna, sasa hivi ujue wanawake sasa hivi mmebadilika, wenyewe mnasema haki sawa, na mimi napenda haki sawa. Napomwona mwanamke naye anamwaga zege, anabeba tofali.
Eh. Ah, Mushi, Mushi zege.
Ah.
Zunguka site utaona, zunguka site utaona wanawake wengi wamejichanganya.
Ehe.
Na uzuri mimi na sijui niseme ni mteja wangu au mimi ndo mteja wake, ni mwanamama kidogo, ni bodaboda, napenda sana huduma yake.
Mm. Eh. Sawa, mtazamaji wa FGA TV na mfuatiliaji wa kipindi pendwa cha Tea Talk, hapa mengi zaidi huwa tunaongelea masuala ya kijamii, lakini leo kubwa zaidi tunaenda kuangazia, je, sahihi kwa mwanamke kufanya zile kazi ambazo ni ngumu kwa kuleta maendeleo ya kifamilia, mfano kazi za bodaboda, kuwa dereva bajaji, lakini hata kuwa dereva malori, ambazo ni kazi mara nyingi huwa wanazifanya wanaume. Leo niko na wenzangu ambao wenyewe watakuhakikishia hili jambo unalipata kwa undani zaidi. Wenzangu, kwanza habari zenu?
Safi.
Mko fresh?
Sio vizuri.
Moshi na kuona umenawili.
Sasa hapo kusema nimenawili.
Ah, basi niseme ukudamshi nako utakataa.
Yaani sielewi.
Naona uko poa.
Amependeza, sema tu amependeza.
Umependeza.
Bado kusema yenyewe nimependeza bado sielewi nimependezaje.
Ah, sawa.
Niko fresh, niko fresh yani hivi hizo hizo hizo.
Hali ya familia ikoje? Au ungesema tutumie maneno yale ya kiume zaidi.
Yeah, sahi sahi.
Kwako Priska, hali vipi?
Ah, namshukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri kama unavyoniona.
Mhm. Na kuona umependeza pia, au na wewe hutaki kuambia umependeza?
Yes. Ah, kupendeza kwa mtoto kike kawaida.
Mhm.
Yes.
Unajua kuna wakati ambao wanawake tulikuwa tunapigania ile haki sawa, kwa maana 50 kwa 50 wote tuwe na ule usawa, lakini binafsi kuna kazi ambazo akizifanya mwanamke roho yangu bado haijawa sawa, inakuwa nyeusi.
Mhm.
Mfano dereva bodaboda, dereva bajaji, ama hata hawa wa malori.
Mhm.
Sasa hivi tunaona kuna wanawake wanaendesha hivyo, japokuwa akifanya kile kitu anaitwa malkia wa nguvu.
Mke wa nguvu.
Nyie kwani limekaaje hilo?
Mm.
Mm.
Ah, kwa upande wangu mimi naona kwamba halijakaa vizuri, lakini kwa ule msemo ambao wanasema haki sawa, yani 50 to 50, ina maana kwamba labda kwa wale ambao yupo na mwenzake, ndivyo kwamba anachokifanya mwenzake na wewe anachokifanya vyote viwe 50 katika maendeleo ndani ya nyumba.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Lakini nahisigi kwamba nikiona mwanamke ambaye anajituma anafanya kazi ngumu zile za kiume, naaminigi siku zote yule anakuwa na maisha ya peke yake, hana mwanaume.
Mhm. Mm.
Lakini kama angekuwa na mwanaume ambaye yuko naye, mwanaume hawezi kumwacha mwanamke aende akabebe zege.
Au ana familia.
Yeye anafanya nini?
Mm.
Umeona?
Hivi amna hapo hapo.
Kwa naona sio sahihi.
Mm.
Ukisema hivyo unakuwa unakosea. Yaani tupambane wote.
Anakosea kwenye sehemu gani Moshi?
Hivi hujai kwenda kijiwe kukutani bodaboda yuko na mke wake, na bodaboda yake na
Hapana.
Moshi ni mara chache sana kukuta hiyo.
ila zipo. Au hujai kwenda site ukamkuta ni fundi ni mwanaume, msaidizi ni mke wake.
Yaani unajua hata kwenye upande wa bodaboda mfano mzuri, mimi mwenyewe binafsi kuna kipindi hapana, niliendeshwa na bodaboda mwanamke, ila roho yangu bado ilikuwa bado nimeishikilia roho mkononi yani.
Yeah. Yeah.
Siamini katika yani uendeshaji wao.
Sahi. Ila wapo ambao wanawake wanaendesha bodaboda na wana mishikaki. Sijui unaelewa.
Ni ngumu sana.
Ah, unajua Mushi, ngoja nikwambie. Ni hivi, unaona mpaka mwanamke anaendesha bodaboda, ndio maana nikakwambia hivi, yule hana mtu.
Mm.
Umeelewa? Ni mwanamke ambaye labda anaishi mi single, naweza nikafanya hizo kazi ngumu, sijui unaelewa.
Mm.
Lakini kama yupo na mwenza wake hawezi akakubali. Wewe unaweza kumruhusu mwanamke wako, mke wako kwenda kuendesha bodaboda, alafu naye una bodaboda na yeye ana
Ngumu sana.
Wote mpo kijiwe kimoja.
bodaboda, alafu wote mpo kijiwe kimoja?
Kwa Mushi ukiwa boda na wewe mchumba wako ama mke wako akiwa boda
Ah ah, hayo ni mawazo ya Mushi,
Namnunulia.
unamnunulia fresh. Ah, Mushi hapana.
Kazi, kazi.
sio sahihi.
Kazi.
Haki sawa. Yaani uzuri.
Aya, sawa tu nikuulize swali kidogo. Mfano sasa ndo mke wako ni bodaboda, labda na wewe labda dereva bajaji.
Yeah.
Wote mnatoka.
Yeah.
Watoto mnaacha kwenye hali gani?
Fanya kazi.
Mushi hapana. Unajua Mushi anachukulia kitu ule, unajua kuna, unajua watoto wana sawa?
Amna, yaani sasa hivi sikia ng'ombe wanawake zamani kwa wanawake mkiwezeshwa mnaweza, ila sasa hivi wanawake yani mnapambana, yani tunaona yani wengi wanasaidia familia zao, unakuta mwanamke anapambana kwa sababu embu mwanamke sasa chukulia wewe hufanyi kazi, upo nyumbani. Afu mimi ndo napambana peke yangu, nimepata ajali, nimeumia. Afu nani anaendesha familia? Ila mimi nikikufundisha bana, mke wangu, bajaji iko hivi, unaendesha hivi hivi na hivi na hivi, mwisho sahihi. Yani sijui unanielewa. Mchana tunatoka wote hivyo, tunapaki kijiwe kimoja, wewe unakula vichwa.
Kwa nini umfundishe mke wako kuendesha bodaboda?
Mushi.
Bora ile bodaboda ukampa mtu.
Kwa nini mtaji au ampe mtu ama unajua kwani
Yes, mtu aya.
Uaminifu sasa hivi wengi kama milioni 2 hivi.
bodaboda shilingi ngapi Mushi kwa kawaida sasa hivi? Hiyo milioni 2 ungempa shika mke wangu, anzisha biashara ambao unaona wewe tofauti na hiyo ya boda au ya bajaji.
Biashara gani? Kwani sio kazi?
Unajua?
Kwa nini?
Hapana, kiwali unajua hata unajua anakosa muda kwa sababu mimi ninachoamini wale
Unajua sasa hivi kuna wanawake wanaendesha hadi mwendo kasi, sijui ushai kuwaona.
hiyo naielewa.
Okay, Mushi na Neema.
Ehe, sasa wale ina maana wangekuwa kama nyie kwamba mimi nitaanzaje kuendesha magari sijui na sasa hivi tusingekuwa na madereva wa kike.
Mushi.
Kuna wanawake wanaendesha malori, sijui unaelewa.
Ndio.
Ehe, kwa hiyo wale wana wenyewe wapoje? Yaani mimi naona ni kazi. Yaani wewe mke wangu dereva, mimi nipo kushoto.
Hatujakataa kwamba ni kazi.
Sijui hivi, hebu pata picha sasa ndo mke wangu. Upo kulia, mimi ndo tingo nipo kushoto. Tunaenda zetu Burundi. Hivyo unajisikiaje?
Hatujakataa Mushi kuwa ni kazi ila
Sasa ehe.
Neema na Mushi, nisikilizeni kitu kimoja. Kwa mfano tumchukulie mwanamke ambaye anayebeba zege. Unajua zege ni sijui, lakini ila nasikia ni nzito sana, si ndio?
Hebu siku mimi nitakuchukua tuende zetu site.
Sasa umeona? Kwa hiyo kwa mwanaume na mwanamke ni tofauti. Hata kusema hivi, hata kimaumbile, maumbile yangu mimi na wewe ni tofauti, nguvu yangu mimi na wewe ni tofauti, nilivyoumbwa.
Nikwambie kitu, yani kila kitu unavyokifanya, kila kitu unavyokifanya ndio jinsi unavyozidi, yani unavyozidi kukijua, sijui unaelewa, na yani unavyozidi kukomaa.
Ngoja kwanza Mushi.
Hao wanawake wenyewe pia walianzaga hivyo hivyo, mimi siwezi, akaanza kindoo kidogo, sasa hivi hadi sijui unaelewa, anapandisha hadi lotion ya 4 ya 5 na ndoo imejaza. Kwa hiyo ni kitu yani ni kawaida, mwanzoni inakuwa ni vigumu, ila mwishoni unazoea.
Kuna kazi ambazo Mushi akifanya mtoto wa kike lazima zitamletea madhara mbele. Hatafanya kwa ule muda, hajajua mbele kitakachokuja kumkuta ni nini, kwa sababu anafanya kazi ni nzito ambayo haiendani.
Nikuulize kitu, hakuna wanawake mafundi
Mafundi wa nini?
wanachomelea, wanapiga rangi, wanajenga?
Tofautisha hizo kazi.
Sasa hizo kazi sio ngumu.
Kwa hiyo bodaboda ni ngumu.
Hivi Mushi,
Bodaboda, unajua bodaboda, ngoja nikwambie Mushi.
Bodaboda ugumu wake uko wapi bodaboda jamani?
tumetolea mfano wa boda.
Bodaboda, eka eka za bodaboda zile eka eka anatakiwa apate mtoto wa kiume, sio mtoto wa kike.
Ikaika vipi kuendesha kijiweni? Sasa hivi kuna foleni, yani kwamba kama akapakia fulani anayefuata ni fulani, sijui unaelewa. Kwa hiyo ustaarabu upo hivyo. Kwa hiyo mimi sioni kama mwanamke sijui kuendesha bodaboda kwamba ni sio kazi. Mimi naona ni kazi nzuri. Na mimi nawapongeza sana wanawake ambao wanaendesha bodaboda. Yaani wana wateja wengi cha kwanza. Sijui mnanielewa.
Ya, unajua wateja wengi wanaopenda wanawake waendeshe bodaboda, tena kwa tukiangalia kwa vijana kama nyinyi, anapenda aendeshe mwanamke, maana kwamba awe amefanyaje? Amemshikilia.
Mushi huyu na huyu we Mushi.
Hamna, yaani unaambiwaje? Yaani bodaboda ni watu wa ajabu sana. Yaani bodaboda, yaani kwanza mimi nawapenda. Bodaboda yani kwamba kwenye utani akiwa chini hivi ukisema sijui umshike mnaweza mkapigana. Ila ukishapanda bodaboda unamuelekeza tu vizuri, unamshika hadi mabega, twende huku.
Sasa sinayo ya Mushi nimeelewa, umeelewa eh? Kwamba anapenda, unajua Mushi, mimi kitu ambacho nilikuwa nakiongelea kwamba muda wa kuitunza familia anaupata wapi?
Ndio. Familia, anaupata wapi?
Si mnapaki, kuna muda wa kupaki.
Sikia Mushi, sikia Mushi. Kuna muda wa kupaki kwa sababu asilimia kubwa za madereva labda bajaji, bodaboda kuamka saa 11, saa 10 kuwahi wale abiria wanaosafiri.
Ndio.
Baada hapo akitoka anaenda abiria wale wa kawaida mida ya saa 1, saa 12, saa 1 usiku, saa 4 wale ambao wanashuka na mabasi ya usiku hadi saa 6 wengine.
Ndio.
Huo muda anaupata wapi?
Ndio.
Au unajua yani kuna vitu ambavyo tuviongelee uhalisia.
Anaupata wapi?
Tunakuwepo wote kijiweni, sijui unanielewa.
Watoto.
Watoto na familia mnailea vipi?
Mfanyakazi si yupo,
Kwa nini mfanyakazi wakati mama nipo?
anatafuta.
Mushi Haki sawa ndio, lakini kuna zile kazi, mfano labda akiwa na duka, duka unajua una uwezo wa kulifunga, yani wa kujiwekea muda, nifungue saa 2 asubuhi ama saa 1, nifunge saa 12, na muda mzuri wa kwenda kukaa na familia.
Haki sawa. Ehe. Mhm. Mhm. Hivi umejaribu kuchunguza maduka mengi wanawake wanawake huwaga yanafilisika?
Nimetolea mfano. Hapana Mushi.
Mushi
Yanayofilisika ni wanaume, mnaonga sana nyie.
Ah, nyie hamuongi.
Sijui, hapana.
Mushi, hujajua Mushi atakagi mwanamke wake
Ah.
Mushi.
afanye biashara, lakini
Ah, biashara si bodaboda, bodaboda, bodaboda.
Ndio, nimemwelewa Mushi. Kuna kipindi
Ah.
katika malezi mtu
tuliongelea hapa hapa.
Ehe.
ambaye anahusika mkubwa kati ya baba na mama ni mama.
Mm.
Sasa mama, ukitaka watoto wawe wana maadili mema, anatakiwa mama asiwe mbali na watoto, hata katika
Mhm.
Awe karibu na familia.
kuhangaika, fanya hangaiki, lakini kuna muda ana uwezo wa kuangalia watoto kuanzia Jumatatu mpaka hapa.
Mhm. Jumapili
Kumbuka wana watoto wanasoma shule.
chombo kiko service, sikia, chombo kiko service kinamwaga oili, sijui unanielewa, ndo mama pale anakaa na familia nini. Jumatatu koti kijiweni.
Kwani unataka kuniambia wewe mwanamke wako anafanya kazi ya bodaboda
Eh, eh.
Au bajaji au nini.
au bajaji?
Mushi usitudanganye.
Afu wewe kwa nini
Ah,
Priska, kwa kumalizia
unafanya kazi? Kwa nini unakuja ofisini asubuhi?
mimi mwenyewe bodaboda.
muda wetu unatutupa mkono, unashauri nini kwa wale ambao bado hawana imani au wanaendelea kufanya hizo kazi? Kwa upande wa familia wanapata changamoto gani kwa chache zaidi?
Kwa ushauri wangu mkubwa kwamba tena nianze kuwashauri kwamba vijana, kwa sababu wanaume wengi ndo kama hivyo wanavyo akili yao wanawaza kwamba 50 to 50, anaamini kwamba mwanamke wangu mimi unaweza kufanya kazi yoyote ngumu, sawa. Ila tunawasihi kwamba waangalie kazi au biashara ya kuwapa wake zao au wanawake zao laini zile ambazo zinaweza zikamfanya akawa karibu na watoto kwa ajili ya malezi mazuri kwa watoto. Na pia sisi wanawake tusiwe na ile tabia ya kupata kile kichwa cha kuambiwa malkia wa nguvu, kufanya vitu ambavyo ni vikubwa sana ambavyo baadaye vinaweza vikakupa madhara. Kuna vitu ambavyo anatakiwa afanye mtoto wa kiume tu.
Mushi, kwa sekunde chache, wewe ushauri wako au bado umekazia tu mwanamke awe boda boda?
Ah, mi ushauri wangu kwanza nawapongeza wanawake ambao wanapambana kwa chochote kile ambacho wanakifanya, sijui unanielewa. Mimi niko yaani sijasimamia upande mmoja. Kwa mwanamke ambaye ni fundi kuchomelea, fundi rangi, fundi ujenzi, nampongeza. Na hata pia wanawake ambao sasa hivi wanaendesha vyombo vya moto ukiwa ni mwendokasi, mabasi, malori, bajaji, hata pia wa bodaboda, nawapongeza sana kwa sababu tunapambana, tunaonyesha nini maana ya malkia wa nguvu.
Yeah, malkia wangu. Joakim Mushi pamoja na Priska Bonaventure wamemaliza kwa kusema kwamba mwanamke, kwa upande wa Mushi yeye kasema mwanamke apambane, aendelee kupambana, lakini kwa upande wa Priska yeye kakwambia mwanamke tafuta kazi ambayo itakuweka karibu na familia, kwani watoto wanahitaji malezi ya familia, lakini malezi ya mama pamoja na baba. Angalia kazi ya kufanya ambayo haitakutenga mbali na familia yako. Niliyekuendesha kipindi hichi nilikuwa ni Neema Kayugwa, lakini nilikuwa na wenzangu kama ilivyo kawaida. Tukutane tena wakati mwingine hapa hapa ndani ya TeaTalk, na hii ilikuwa ni FGA TV.